Baada ya hapo utakufa.
Sasa nitafaidi vipi hapo mganga utajiri wangu kweli? Basi naomba nisogezee sogezee basi fikia hata miaka 30, miaka 21 siwezi mganga.
Kijana, utajiri sio kitu chepesi kama unavyofikiria. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ukiweza haya masharti, utakuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Kwenye listi ya matajiri, jina lako litakaa namba 1. Utakuwa ni mtu wa kuzungumzwa kwenye midomo ya watu. Utakaloliamuru ndilo litakalokuwa, endapo kama utaweza masharti. Lakini kama hutaweza, na sharti la tatu, unatakiwa uende ukafanye tendo la ndoa na shemeji yako.
Dundo hakuna masiara,
Ila
jikusanya jamani, leo mambo nyang'a nyang'a. La la lila, hey, la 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 li la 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 li la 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 oh. Hey, ile dundo mekitwa nisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongwa, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati yalale na shemeji yake. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyanga nyanga.
Karibu tule.
Asante.
Yaani dadangu kaniagiza mimi vitafuno, alafu yeye kaenda kwenye mambo yake.
Sasa mwenyewe kabisa unakaa chini unajua una dada wewe eh? Kabisa unahesabu na mimi nina dada. Una dada una matatizo. Ukimwona mwanamke yote anafanya kazi za kiume, huyo hayuko sawa kichwani. Ndio ulijue.
Lakini hiyo hiyo kazi unayodharau wewe, yeye ndio inamsaidia, anakula asubuhi, mchana na usiku, na analipa kodi ya nyumba. Alipokuwa mwenyewe nimemshauri atafute namna nzuri ya kufanya biashara yake, kwa sababu ya kumsubiri mteja amalize ndio utafute mteja mwingine inakula muda.
Labda kahawa iuze kikombe kimoja 500 ndo atafaulu, lakini sio kwa mtindo huu. Hey. Ni balaa. Mimi naona anajichosha tu.
Hey, ile dundo mekitwa nisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongwa, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetea sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati yalale na shemeji yake. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya.
Nakuomba msamaha mpenzi wangu.
Nimekwambia niache. Sitaki unifuatilie.
Please Hamida, ninajua nimekukosea.
Fuata yako. Nimekwambia nini?
No, usiondoke, usiondoke.
Nini? Niache nisiondoke nini?
Please, nisikilize Hamida. Najua nimekukosea.
Nikusikilize nini?
Naomba unisamehe.
Hebu simama. Simama.
Kaka mzuri, mtanashati, smart, lakini utelezi unakutesa. Ila nadhani utakuwa umejifunza. Kuwa makini sana, watu wanabadilika. Usishangae hata yule mwanamke yule msajilia laini, kuna siku atakwambia ufute namba yake, licha ya kujua umeikalili kichwani, licha ya kuisave kwenye simu. Ushauri wangu kwako, kuwa mwangalifu na unadate naye. Watu wengi siku hizi wanatafuta misaada na sio upendo.
Nashukuru sana dadangu. Asante sana. Nashukuru.
Ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetewa sana, mnatuonea.
Ali, mbona uniambii chochote kuhusiana na ujio wa huyu Mkuti? Maana naona juu juu tu.
Mkuti anasema kukaa ile sehemu ambayo alikuwa anakaa kule kwa kaka yake, kuna changamoto kidogo imetokea baina kwake na shemeji yake.
Hata kama ulipaswa uniambie.
Samahani kaka, mimi nilichukulia sisi ni wote ni familia, kwa sababu wewe una ukaribu sana na kaka yake Madebe.
Ndio mimi na kaka yake marafiki, lakini nilipaswa kujua zaidi. Hasa ngoja nikwambie kitu, na naomba ukitekeleze, usibishe. Sitaki kumuona Mkuti analala tena hapa, vinginevyo kaka yake ndo amlete.
Lakini Mkuti mimi ni rafiki yangu wa damu, naanzaje sasa kumfukuza hapa?
Ndiyo rafiki yako na najua hilo, lakini ni binadamu. Endapo atakutwa na changamoto kubwa, si kila mtu atalia na sisi hapa, eh? Nimesema kama watahitaji kuwepo hapa, basi kaka yake ndiyo amlete na amkabidhi kwangu.
Mkuti mdogo wangu, wewe ni mwanaume, na unapokuwa mwanaume zinavyokuja changamoto inabidi uzikabili vile zinavyokuja, sio swala la kukaa na mawazo.
Brother, naomba tu nipatie hiyo namba ya Ana mimi niende nikapambane na maisha yangu.
Namba hana nitakuandikia, ila subiri kwanza.
Halo?
Halo.
Niambie shemeji.
Sasa unge kama inawezekana uje hapa ofisini kwangu hapa, mwenzako yupo.
Ah, sawa, nakuja.
Sasa kabla ya Ana kuja, kuna vitu nataka nikuulize. Rozi anaonekana ana mimba, ila mimi ananificha. Hivyo unaweza ukaniambia kwa nini?
Kiukweli sifahamu kwa nini anakuficha.
Lakini unajua kama ana mimba.
Ndiyo nafahamu, na nilikuwa najua unafahamu pia.
Sifahamu chochote, na sijui kuna maslahi gani katika hili la mimi kunificha ujauzito wake.
Mimi nahisi kabisa kuwa huo ujauzito unaweza ukawa sio wako, na ndio maana nakuficha, na pengine hiyo ndo sababu ambayo anataka kuitumia kuachana na wewe.
Hapa sasa napata picha.
Tatizo dundo la ukunongwa, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya.
Tetea sana mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo